E bwana, exclusive kupitia Rick Media leo nimepata nafasi ya kukutana na bro hapa ambaye sasa hivi kidogo amehamia kwenye masuala zima ya utangazaji, sio kwenye uigizaji, pesa hazijatosha, akaamua kuingia kwenye utangazaji sasa hivi. Anaitwa Mwijaku. Eh? Habari yako mzee?
Bwana Fresh, wengi wanapenda kuniita kada mpambanaji wa Chama cha Mapinduzi.
Kada mpambanaji wa Chama cha Mapinduzi,
Kijana nisiyoogopa maneno ya mafisadi, kijana nisiyerudi, niko tayari kufa kuumia kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi.
sio wa Tanzania sasa,
Chama cha Mapinduzi ndio unapozungumzia Chama cha Mapinduzi unazungumzia chama tawala.
kwa sababu sio kila Mtanzania yuko Chama cha Mapinduzi unajua.
Unapozungumzia chama tawala unazungumzia serikali. Unapozungumzia serikali na kuzungumzia mimi na wewe, tupo chini ya serikali gani? Unapigia jibu mstari mzee mwenzangu.
Kwa hiyo wewe ndo mpambanaji
Pambanaji haswa. Na
kwenye Chama cha Mapinduzi. Una cheo gani labda kwenye kata labda nini, mjumbe?
mimi ni mwanachama na inshallah mwaka huu 2020 Kazuramimba wananipa jimbo langu. Nagombea.
Una miaka mingapi since umechukua kadi ya Chama cha Mapinduzi?
Mimi nimechukua kadi ya chama toka niko chuo 2006. Niko Mzumbe 2006 na mimi nalipa kadi yangu nalipa miaka mitano mitano. Toka 2006.
Since 2006 najua kuna vitu vingi ambavyo vilikushawishi kuchagua upande huo wa CCM. Kitu gani haswa ambacho kinakupa hamasa za ku feel proud kuwa member wa CCM?
Mimi kitu ambacho kinanishawishi nizidi kuipenda CCM ni kitu kimoja tu kikubwa. Ni chama ambacho kinapigania amani ya nchi. Unajua amani ni kitu kingine sana. Amani, mimi na wewe tunakaa tunazungumza tunacheka kwa sababu tuna amani. Mimi na wewe tunakaa tunahojiana hivi kwa sababu tuna amani. Mimi na wewe tunatembea barabarani, unapanda pikipiki unashuka unapotea kwa sababu kuna amani. Angalia nchi kama Iraq, angalia nchi kama Iran, sasa hivi wananchi wanalia, watoto wanalia kukosa amani. Ukiona mtu anakaa anaongea anasema matatizo ya serikali ya Marekani na serikali ya Iran, mimi inanipa nini? Kwa nini inanipelekea mimi nisiwe na amani? Kwa hiyo amani, ukiona chama kinaenda kupigania amani, kiheshimu na kipende sana. CCM ni miongoni mwa vyama ambavyo kimesimama kuhakikisha amani ya nchi hii haiondoki, na CCM iko tayari kufanya lolote kuhakikisha amani inapatikana. Kwa nini nisikipende?
Wewe ni msomi, si ndio? Najua moja kati ya kitu cha ambao wasomi, sifa ya msomi ni kufanya reasoning na kuchambua jema na baya. Kwenye chochote kile lazima kuna kitu chema na kibaya ambacho mtu kakifanya. Ukiachilia mema ambayo yamefanya na uongozi wa awamu ya tano, mapungufu gani ambayo unaona yapo kwenye serikali kwa sasa?
Serikali ya awamu ya tano hakuna kitu kisichokuwa na mapungufu, lakini kwa upande wangu mimi naweza kukwambia labda pungufu liko moja tu. Bado vijana hawajapewa nafasi ya kutosha. Yaani vijana waliopo hawatoshi. Mimi ndio hiyo mapungufu ninayopigia kelele. Yaani kuona vijana bado hatutoshi. Ndio mheshimiwa amejitahidi kuweka namba ya vijana wengi ndani ya chama, ndani ya serikali, lakini bado haitoshi. Tunataka tuone vijana ambao ndio watalisukuma ili gurudumu mbele zaidi. Hiyo ndio kero yangu, hiyo ndio nachukia. Bado namba ya vijana haitoshi.
Bana sawa, ngoja turudi kidogo kwenye posti yako ya Instagram ambayo ni ya mwisho kuiposti leo ikiwa ni Alhamis, huwa tunaitaga yenyewe TBT. Umeposti picha ukiwa Kazuramimba. Kwanza Kazuramimba ni sehemu au ni aje hapo?
Kazuramimba ni sehemu inaitwa, ipo Kigoma, ni mji wa Kigoma, kama vile ukisema nipo Dar, nipo Buguruni, niko Dar, niko Temeke, niko Dar, niko Kigiragira Lumo, sijui wapi. Kwa hiyo Kazuramimba ni sehemu ambayo ipo ndani ya Kigoma. Kwa hiyo Kazuramimba ndio sehemu ambayo mimi nilizaliwa. Nimekuja na hiyo picha nilopost, nimepost wakati nipo Kazuramimba, nimenunua baiskeli baada ya kufanikiwa kufaulu form 4. Hapo nilifaulu form 4 na division 1. Zawadi niloletewa, nililetewa zawadi ya baiskeli, ndio hiyo unaiona. Kwa hiyo zawadi ikanikumbusha kuwa mimi napenda, Mungu alinijalia kupata vitu hivyo. Sasa hivi Dar es Salaam muona kitu ninachokiendesha hicho. Kwa hiyo
Chuma kama cha shilingi ngapi?
sio hela nyingi, milioni 70 tu.
70 tu.
Milioni 70 ya Dar es Salaam, ya kule Kazuramimba ilikuwa, nakumbuka enzi ilikuwa 80,000, imenunuliwa hiyo mpya.
Nyumba ipo lakini.
Au unauliza taarabu Pemba mpaka nikupostie tena?
Kama unatupostia magari.
Niko Linta, niko Linta, niko Linta. Niko Linta bado sijamaliza.
Hizo 70 ungezipeka kwenye nyumba sasa.
Sasa tatizo kwa sababu pia usafiri ndio unanifanya nifanye mambo mengine yaende. Kwa sababu da usipokuwa na usafiri kuna mambo yatashindwa kwenda. Unatakiwa uende hapa, uende hapa, uende hapa, muwe na usafiri. Na mimi kwa mtu kama mimi kada mpambanaji, siwezi kuendesha tu gari mradi gari. Yaani mimi unikute kwenye ST kweli? Ndio, sijasema si gari, ST ni gari, lakini kila kitu kina nafasi yake. Kwa hiyo kuna umri ukifika unaendesha gari fulani, kuna umri ukifika unaendesha. Maisha ni haya haya. Nikisema nisubiri hela nyingi zitakuja lini? Kwa hiyo kidogo kitu napata na drive sio mbaya.
Nikikwama naiuza.
Tuko mwezi wa kwanza wa mwaka 2020. Tuko mwezi wa kwanza of course wa mwaka 2020, mwaka jana 2019. Mwaka 2019 umeacha doa lolote kwenye moyo wako?
Mwaka 2019 umeacha doa kubwa sana katika moyo wangu, kitu ambacho siwezi kuja kusahau, na imewekwa, acha tu doa, ni pengo ambayo nahisi halitazibika. Mwaka 2019 ni mwaka ambao umenifunza vitu vingi sana. Mimi toka nimekuja mjini hapa nilikuwa mikononi mwa Ruge Mutahaba. Ruge, kitendo cha kufariki kuondoka duniani, nimejiona niko mpweke, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa moyo wa ujasiri, amenipa moyo wa ushupavu kuweza kuyaweza kuishi, kwa sababu nilizoea. Mimi napenda kuandika sana. Kwa hiyo nilizoea nikiandika kitu changu, proposal, nikiandika nini, huwa sifanyii kazi mpaka nishare na marehemu Boss Ruge. Kwa hiyo alinizoesha hivyo. Kwa hiyo najikuta sasa hivi nikiandika kitu sina mtu wa kushare naye. Kwa hiyo napata tabu, muda mwingine naumia. Nishazoea mtu atanicorrect akamwambia no, hapa eka hichi, eka hichi. Sasa hivi sina mtu ambaye namwamini anaweza akanifanyia hicho kitu tena. Kwa hiyo mwaka 2019 imenifundisha toka alivyoondoka Ruge, imenipa doa kubwa moyoni, nanyong'onyea kiasi fulani, nanyong'onyea sana. Lakini ni kumshukuru Mungu, hakuna namna.
Hivi ulishawahi kuingizwa kwenye matatizo kwa sababu ya mtu wako wa karibu, aidha mpenzi wako, rafiki yako?
Ilishatokea wakati niko chuo. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa kwenye mahusiano, baada ya kuwa kwenye mahusiano waliachana na mwenziwe, kisha yeye akafanya fujo. Alivyofanya fujo, wakati wamekuja kukamatwa, tulikamatwa wote. Ilikuwa Mzumbe. Kwa hiyo tulivyokamatwa wote, kwa hiyo kwa sababu mimi nilimtetea yeye, ikabidi nikubali niende naye. Lakini nashukuru Dean of Student Mzumbe alikuja alitutoa, alisema tu haya ni mapenzi,
Bwana Mwijaku, tunazungumzia mwaka 2019. Wewe ni inspiration kwa vijana wengi sana, si ndio? Kwa mwaka 2019 kila mtu alikuwa na mtazamo wake juu yako, hasa umekuwa ukiandika vitu vingi kwenye mitandao, umewa influence vijana. Unajivunia nini kwa mwaka 2019 hasa kwa vijana wa Tanzania? Umewafanyia kitu gani kwako?
Kitu kikubwa ninachojivunia ambacho sitakisahau, nimekuja kugundua watu wanaoni crush Instagram lakini wanayapenda maandiko yangu.
Okay.
Kwa sababu nikiona yani mtu kwenye comment anakutukana, akija DM anakuambia kaka, nashukuru umenitoa hatua moja kwenda nyingine, mahusiano yangu yamesimama. Ukiacha hivyo, mtu kama Irene Uwoya, uone sasa hivi akivaa nguo za ajabu, toka nilivyomsema nilivyomwambia hizi nguo hupaswi kuvaa, sasa hivi anavaa kistaarabu, amekuwa real. Angalia birthday yake, ameenda kuishi na watu ambao wanafanana nao, alienda Dodoma. Kwa hiyo ile inaonyesha jinsi gani Watanzania tumeamua kuwa real, kwa sababu zamani ungekuta birthday anafanyia sehemu fulani ambayo sio sehemu yake, lakini angalia wamechukua wenzie, wamekwenda kwa Wagogo Dodoma pale Kibaigwa, wamefanya birthday na watu ambao wanalingana nao. Ile ndio ninachojivunia mimi, yani tunakuwa real. Kwa hiyo chochote ninachokifanya, kitu ambacho nimejifunza na nimefurahi 2019, Watanzania kumbe wamebadilika kupitia maandishi yangu ninayoandika Instagram. Watanzania wamebadilika kupitia tamthilia yangu pendwa ya Mahaba, na sasa hivi wakae mkawakula kupitia Clouds Plus. Tamthilia hiyo hiyo inarudi tena pale. Kwa hiyo naamini ambao walikuwa hawana simu za mtandao wataona kwenye TV, wasiokuwa kwenye TV wataona kwenye mtandao.
Okay.
Kwa hiyo unajivunia sana watu wamebadilika wengi sana, wengi sana, wengi sana.
Okay.
Mtu kama Alikiba sasa hivi umeona, nimemwambia fanya back to back, nilimsema kuhusu muziki, sasa hivi muziki wake anafanya back to back, hakai muda mwingi anatoa nyimbo. Yote ni matunda yangu. Kwa hiyo mimi ni nani nisimshukuru Mungu? Mimi ni nani nisiwashukuru watu ambao wamebadilika juu ya kile nilichowashauri? Na huu ndio utamaduni wetu sisi wa Tanzania. Sio lazima nikwambie Mwijaku nashukuru, lakini ukibadilika mimi kwangu faraja. Kwa sababu mimi na wewe wote tunaitafuta pepo, mimi na wewe wote tunatafuta kauli njema, njia njema. Kwa hiyo ninachokufanya mimi sihitaji unipe shukrani sasa hivi uniambie Mwijaku shukuru. No, sitaki unipraise hapa duniani. Lakini ukibadilika mimi kwangu faraja.
Okay.
Na hicho ndio tunachomshukuru Mwenyezi Mungu. Tusifanye kitu kwa sababu ya kuwaonyesha watu. Mimi sikuonyi wewe, sikwambii kitu fulani badilika ili watu wanione Mwijaku anaongea. No, mimi nataka uwe real. Ukiwa real kwangu faida.
Okay.
Sio, nielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri. Pengine ukiachilia mbali swala hilo kutoa mafunzo na nini, lakini moja kati ya vitu ambavyo kwa upande wangu mimi as a Rick, ukiniambia nimejifunza nini kwa Mwijaku mwaka 2019, nitasema nimejifunza kujiamini na kusimama pale ninapodondoka, si ndio?
Yeah.
Pengine ulidondoka kwa namna moja ama nyingine kwa kile ambacho kilitokea. Sitaki sana nizungumzie hilo swala. Kiliathiri mahusiano yako?
Katika vitu ambavyo namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nitakaa nitamshukuru Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi azza wa jalla. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Alinipa mke mzuri sana Mwenyezi Mungu. Mungu alinipa mke ambaye ana hekima. Mungu alinipa mke ambaye anapenda kukaa kumkaribisha Mungu kwa kila jambo lamkuta. Kiukweli katika vitu ambavyo najivunia 2019, kuanzia Januari 2019, Februari mpaka mwezi wa 12, nimemkosea sana mke wangu.
Namkosea sana mke wangu, lakini ameumbwa na hekima. Wanaume sisi kama watoto. Wanaume kama watoto. Mke anapokuwa na mwanaume basi mwanaume kama mtoto. Lakini alikuwa hachoki kuniuliza umekula, kwa nini umefanya hiki, umefanya hiki, kisha ananisamee ndani ya moyo wake. Na ndio maana unaona nyumba yangu ina amani, ndoa yangu ina amani, kwa sababu mimi mke wangu alikubali kuwa mtu wa kupokea msamaha. Na ninaomba yeyote alioa, yeyote aliolewa, mwenzi wako kama unataka kufika naye mbali, kuanguka si kosa. Kuanguka si kosa. Msamee mwenzio, mpe nafasi.
Okay.
Mtu anajifunza kutokana na makosa. Mimi mke alonipa Januari nilimfanyia mke wangu mimi Januari mke wangu nilimfanyia kitu kibaya sana mwaka 2019. Lakini leo tupo 2012, utazani kama vile hatujakoseana.
Okay.
Namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Okay. Hongera kwa hilo, kwa kupata mke mwenye busara na vitu vingi ambavyo unajivunia wewe kama Mwijaku. Vipi kwa upande wa familia, walipokeaje matatizo ambayo uliyapata mwishoni mwa mwaka 2019? Nikizungumzia familia ya mkeo, lakini pia familia yako wewe mwenyewe binafsi. Picha zile na nini na nini, kusadiki kwamba Mwijaku yuko ndani kwa sababu ya picha za hivi na hivi na hivi kuhusiana na Menina. Familia yako ilipokea vipi na familia ya ukweni ilikuwaje?
Sina comment kwa hilo. Hilo jambo sina comment nalo.
Okay.
Kiukweli, sina comment nalo.
Okay. Sawa, Mwijaku umetoka Kigoma, lakini unaonekana upo against sana na wasanii ambao wapo Kigoma, asilimia 90 unakuwa unawavaa. Ulishawahi kuona shida yoyote, let's say niende tu direct kwa msanii kama Diamond Platnumz ambaye watu wanaamini, na of course kwa mtu yoyote ambaye anajua kuevaluate vitu, anafahamu kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wana mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava kwa yale ambayo ameyafanya. Kuna shida yote ishawahi kutokea kati yako na Diamond Platnumz mpaka inafika stage unamkosoa direct kwenye mitandao ya kijamii? Labda ingekuwa ni rahisi kumfuata, kumkosoa, ukamwambia bwana Diamond hivi na hivi unavyofanya si sahihi.
Nisikufiche, mimi miongoni mwa mashabiki wazuri wa Diamond mimi ni mmoja wapo. Ukiingia kwenye gari yangu nyimbo zake utasikia nasikiliza. Mimi nampenda sana Diamond. Nampenda sana Alikiba. Mimi nisichokipenda uongo. Wewe hapo umeanza kusema ni Diamond ndio msanii ambaye amekomboa game hii. Muongo. Wewe kama hivi ni muongo.
Sio kwamba amekomboa, ni moja kati ya wasanii ambao wamekomboa, lakini ukiangalia kwa why kwa fact gani unayosema
Muongo, muongo bado. Sawa. Muongo. Wewe ukiniambia fact ya kuukomboa kivipi?
kukomboa? Miaka 7 nyuma Tanzania, let's say miaka 10 nyuma, Tanzania tulikuwa na wawakilishi wangapi kwenye tuzo za kimataifa?
Yaani unasema swala la tuzo. Swala la tuzo ukiniambia kipindi cha nyuma, kwa sababu hata teknolojia tulikuwa bado hatujaiadapt sisi kwetu. Kwa hiyo ukiniambia swala la uwakilishi kwenye tuzo za kimataifa ilikuwa uongo, kwa sababu tu wenyewe mitandao ya kijamii tulikuwa hatuwezi kuitumia.
Okay, tuache hivyo.
Sasa hivi mitandao ya kijamii imekuja, kila mtu anatumia kwa upande wake, kila mtu anajitahidi kadri ya uwezo wake kwenda kufanikisha kile anachokitaka.
Sawa,
Ukiniambia yeye amekomboa unakosea. Alikiba alifanya collab na R. Kelly, ilikuwa kubwa, lakini kwa sababu kulikuwa hakuna mitandao ya kijamii ilikuwa ya kawaida. Kilichokuwepo sasa hivi mitandao ya kijamii, kila mtu anapush kitu anachokiweza. Yeye sio dhambi kupush, lakini ukiniambia Diamond ndio mimi, Diamond kuimba anajua, sikatai, anajua, na one of my best artist. Yani mimi kila ninapokaa katika shughuli zangu, yeye ni msanii mkubwa na anajua kuimba. Kinachonikwaza ni uongo, yani kudanganya jamii.
okay.
Huwezi kusema
Unadhani kwenye hili kusema kwamba Diamond Platnumz anaiwakilisha Tanzania, anaiwakilisha Bongo Flava nje na ndani ya Tanzania, kuna uongo mtu akitamka kauli kama hii?
hayuko yeye peke yake, kwani usema anawakilisha?
Tunapomzungumzia yeye tunazungumzia yeye specific. Tukisema wasanii wote in general, hapa tunamzungumzia Diamond kwa sababu ni mtu ambaye unamwandika sana. Kwako unamwandika sana kwa sababu ya vitu ambavyo anavifanya, unasema kwamba ni muongo.
Mimi sasa
Lakini tukija kwenye fact, ile reality, labda kwa sababu leo tupo naye tunamchukulia poa, pengine kisije kutokea tunachokisema hapa, kisije kutokea kile cha Kanumba, kwamba Kanumba mara ya kwanza alikuwa anachukuliwa kawaida, lakini baada ya kufariki kila mtu anasema Kanumba ameondoka na Bongo Flava na Bongo Movie nayo imeisha. Je, hauhisi kwamba Watanzania hawampi thamani ile ambayo anapaswa kuwa nayo Diamond Platnumz?
Diamond anapewa thamani kubwa sana, wasanii wote wa Tanzania wanapewa thamani, ila mimi ninachovutana naye ni kuwa muongo, akudanganya analipwa milioni 68 kwa mziki upi?
Ameongopa nini?
Kwa mziki wa kufanya kolabo? Kwa mziki wa kukopi na kupesti? Jamani, tuwe real. Wewe unajua milioni 68, lakini kwa sababu unajua hivi tunakuja kuvidanganya vizazi vyetu. Kuna watoto wanaacha shule wanaingia kwenye mziki, wanasema kama Diamond analipwa milioni 68, ya nini mimi nisome nikalipwa milioni 2 au 500,000?
Kwa nini unaona kuna ugumu kwenye milioni 68?
Hakuna.
Wakati juzi kati Wizkid amesaini mkataba ambao inasemekana kwamba ni zaidi ya bilioni 30.
Ushasema Wizkid.
Sasa tofauti ya Wizkid na Diamond Platnumz tunaweza kusema kimataifa, si ndio? Diamond Platnumz Nikujuze hili. Kwa Afrika ni msanii namba 2 kuwa na subscriber wengi. Kwa Afrika anaweza kuingia katika listi ya wasanii ambao wana watazamaji wengi kwenye platform ya YouTube. Ukiangalia kwenye
Pole pole nipe na mimi nijibu sasa. Tukija njoo kwanza kwenye YouTube, kwa nyimbo zipi zinazoongoza?
nakupa analysis kwanza. Nyimbo zake.
Yope ndio na milioni 50.
Sio Yope, ngoma ambayo ameimba na Mr.
Yope na milioni 50.
Flavour.
Ngoja nimalize. Yope ina milioni 50 ambayo nyimbo sio ya kwake.
Mr. Flavour.
Yeye ameomba remix.
Mr. Flavour.
Nitafutie nyimbo aloimba yeye na milioni 50.
Mr. Flavour na milioni 57.
Kaimba na nani?
Yaani Diamond amemshirikisha Mr. Flavour.
Ndio maana nimekwambia nitafutie nyimbo aloimba yeye.
Lakini ni mali yake.
Ndugu yangu unakwama wapi? Eh? Unakwama wapi? Mamako mdogo alikuwa ananipigia. Unakwama wapi? Unajua mimi sikatai mafanikio na I really like mafanikio kwa sababu mafanikio yanaleta challenge, mafanikio yanafanya muziki ukue, lakini tuwe wa kweli.
Okay.
Ninaposema tuwe wa kweli, tuwe real. Huwezi kumfanisha na nani Wizkid na Diamond. Wizkid yuko real. Angalia hata akiwa anakuja akiwa anafanya performance zake, yuko real. Hahitaji watu wa kwanza kuchambulia vitu, hahitaji rumors za watu. Amekuja hapa kwenye show, kwenye tamasha lake, alihitaji watu, lakini angalia watu walivyokuwa wanalia. That's what we call real. Yaani usitengeneze watu.
Lakini biashara kila mtu ana strategies zake kwenye biashara, Mwijaku.
Sasa huko ndo hatukutaki, huko ndo uongo hatuutaki.
Sasa kumpangia njia za kufanikisha biashara ya mtu ni kosa pia, kwa sababu mfano kama Alikiba anaamini kwamba nikiacha wimbo mmoja ukikaa hata miezi 6 7, bado utaendelea kukaa pale kwa sababu wimbo wangu ni bora. Hiyo ni njia ya mafanikio ya yani Alikiba ni falsafa yake ya kutafuta mafanikio. Diamond anaamini kwamba msanii kukaa muda mrefu bila kuachia kazi inamshusha, si ndio? Hiyo ni mipango ya kibiashara. Kwa nini mipango yake ya kibiashara ionekane kwamba haipo sahihi, lakini bado hiyo hiyo mipango ya kibiashara inamweka yeye juu kila siku, na mpaka sasa hivi tukizungumzia ndo msanii mwenye tuzo nyingi East Africa. Diamond ni msanii mwenye tuzo nyingi East Africa. Diamond ni msanii ambaye tuseme East Africa na kati, sawa, ni msanii ambaye amepewa tuzo za MTV, EMA na nini, hizi amechukua hizi mbili, ambao mmoja ulikuwa ni mdada wa India Priyanka Chopra. Yote hayo inamaanisha kwamba Diamond amepata mafanikio makubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Kwa nini bado anaonekana kwamba ni muongo? Anaonekana vipi pamoja na mafanikio kuonekana yapo wazi?
Ili kuonyesha kuwa tuzo zinapewa, mimi mwaka huu nitapata tuzo zaidi ya 5 za kubwa huko za nje. Mwaka huu ninayekwambia nitapata tuzo zaidi ya 5. Tayari nishawapata watu wa mipango, wanafanya mipango. Tunaona kama tuzo utakuja. Na ole wako usije airport.
Kwa hiyo Diamond ananunua.
Unauliza taarabu Pemba tena. Unauliza taarabu Pemba, yaani unafika Pemba unauliza Pemba kuna taarabu. Tuzo ni mipango. Hata wewe leo imba Ngonjera upate tuzo utapata. Kuna mtu anaitwa Anania huyo. Yuko Clouds Plus ana tuzo ya Afrima. Sasa jiulize Anania anafanya kitu gani? Wewe unamjua Anania?
Okay.
Mimi wewe umjui, nikutajia anaitwa Anania, ana tuzo ya Afrima. Najiuliza Anania wewe umefanya kitu gani? Akamwambia mimi tuzo mwandaaji mzuri wa muziki. Nikamwambia umeandaa muziki gani? Lakini Anania ana tuzo.
Okay.
Baadaye nikakaa chini na Anania akamwambia ukitaka tuzo unataka kaka? Na mimi nataka. Basi mwaka huu njoo tupange mipango.
Kwa hiyo sasa mfano tuzo za MTV, Wizkid kachukua, Davido kachukua, si ndio? Na tuzo nyingine kubwa tu akina Wizkid anachukua na akina Diamond pia anachukua, si ndio? Tanzania mwaka huu tulikuwa na Harmonize. Kwa maana tuseme kwamba kuna kipindi Diamond anakuwa na pesa nyingi kumzidi Wizkid ambaye labda ana mpiko kwenye kununua tuzo. Maana kuna sometimes wanakuwa kwenye category moja.
Kuna tuzo unapata kihalali, ila kuna tuzo za kujiongeza. Sikatai tuzo za kupata kihalali.
MTV.
Kili Music Award hapa alipata kihalali. Wala sikatai.
Kwa nini ndogo ndo zinaonekana za halali lakini zile kubwa kama MTV?
Nakuja hata huko ndio sijamaliza, hata kuna nyingine za MTV anapata kihalali, lakini nyingine anajiongeza. Sasa kama leo nimeongea deal na mtu fulani, nikaambia njoo kwenye deal tutafanya na kitu fulani. Maana yake nimejiongeza na yule naye kajiongeza. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu. Na mimi sio dhambi, sio kama kutengeneza mpango wa kupata tuzo ni dhambi, sio dhambi. Aendelee na moyo. Lakini mimi sitaki atudanganye kwenye upande wa finance kwa sababu tuna watoto wadogo. Mimi mzazi, mtoto wangu ataacha shule atasema mziki unalipa dadi, ya nini nisome kama kuna milioni 68 nifanye kazi nimalize chuo kikuu nikalipwe milioni 1?
Okay, Mwijaku.
Kwa hiyo mimi ninachopinga nicho tu.
Mwijaku anasema numbers don't lie, si ndio? Namba haziongopi. Diamond kusema nalipo milioni 68.
Hata siku moja.
Pengine inawezekana ikaonekana kwamba ni kitu ambacho mythical, si ndio? Yaani hakipo reality, si ndio? Lakini tukipiga hesabu za haraka haraka, mbona gharama kubwa sana zinatumika kwenye uwekezaji wa kazi zake? Je, hizi pesa natoka wapi?
Kwa nini
Diamond anafanya biashara moja tu ambayo tunajua sisi ni muziki, si ndio? Kama anaweza kutoka hapa kumlipa Ne-Yo kufanya naye collab, kama anaweza kutoka hapa kwenda kulipa tiketi ya ndege na timu yake kwenda Marekani kushoot video na Ne-Yo, sawa? Anaweza kukaa apartment Marekani. Hiyo project mpaka inakuja kutoka inamuingizia shilingi ngapi? Nikupe mfano tu pia. Diamond ukija YouTube, nikupe tu hii, unaweza kupitia pia. Kuna kitu kinaitwa Social Blade. Social Blade ni mtandao ambao unahusika kutoa analytics ile ya weki wewe hata sasa hivi unaweza, yani inasoma automatically. Diamond Anaingiza pesa nyingi, ndio msanii ambaye anaongoza kuingiza pesa nyingi kupitia YouTube. Harmonize mwaka jana aliingiza zaidi ya dola 500,000 kupitia YouTube. Hata unaweza ukapitia wewe ukaangalia. Dola 500,000 ukipiga kwa haraka haraka ni kama bilioni 1. Sawa? Why Diamond kulipwa hizo hela, unaona kulipwa hizo hela kwenye show zake unaona ni kawaida, wakati kwa mambo ambayo anayafanya yanatumia gharama kubwa zaidi. Je, ana biashara nyingine ya ziada?
Kama wataalamu wa kodi walifanya vitu, walitohoa, walivyomfuata akaanza kulia, ni realistic hela mna. Yaani mimi nadili na chombo ambacho ni maridhawa, kimeundwa na nchi kwa sababu ya kuhakikisha income yako na lipia kodi. Kama wataalamu waliweza kupekenya, walichambua, wakatohoa, wakamwambia watakao lipe kodi hivi. Kilio kilikuwa kikubwa pale kwa Ruge. Kilio kikubwa TRA.
Kwa hiyo TRA alimfuata Diamond, Diamond ikawa alitete.
Aliteta analia, sina hela hizo jamani mimi. Kwa hiyo iko ni kipimo tosha. Mimi ukiniambia wewe unaingiza hela, sasa iweje TRA ikija ukipekenya? Maana TRA wanaangalia kwenye akaunti yako, akaunti ya business, akaunti yako, hizi hapa tupe kodi. Hapo tu sio kubwa kiasi hicho alilia. Hizo milioni 68 zinazoingia kila show. Ndugu yangu, mimi naweza nikwambia nikaandika naingiza kiasi fulani. Naweza nikatengeneza hapa nikampigia mtu amiliki kitu fulani, nitumie kitu fulani, weka kwenye akaunti yangu. Lakini njoo kwenye akaunti. Are those mine? Are those reliable to me? Kwa sababu ujanja usiruke, tuna chombo hapa cha kodi, kile ndio kinajua unaingiza bei gani wewe. Yaani usirukeruke tu. Kile kinakuja unalia unapapatika. Naonewa leo hivi na hivi hivi, makelele ya nini? Si unalipwa hela nyingi. Tupe hela yetu serikali. Kwa mimi nadili na TRA, sidili na watu individual, sidili na vitu ambavyo rumors. Nadili na TRA wanavyofuatilia. Na ninapenda TRA sasa hivi wapo straight. Ukisema kitu fulani hao wapo. Bwana milioni 68 tunataka hela zetu. Oh bwana nimeandika, kaambia kweli wakichungulia, usirudie tena.
Okay, turudi sasa, ametimiza miaka 10 kwenye game na namzungumzia zaidi Diamond kwako kwa sababu ni mtu ambaye unamchambua sana, unampenda na unamchambua sana.
Nampenda, sema kwa sababu sema mtu ambaye nampenda.
Okay. Ametimiza miaka 10 kwenye muziki wa Bongo Flava na alienda kufanya pale Kigoma. Unaweza kuzungumziaje miaka 10 ya muziki ya Diamond Platnumz na muziki wa Bongo Flava kwa ujumla, akiwa kama moja kati ya wasanii ambao wanasukuma gurudumu la muziki wa Bongo Flava?
I'm so proud of him, I'm so proud of him kwa sababu mbali na kuwakilisha Kigoma, lakini ni kijana ambaye hajakubali kushindwa. Ni kijana ambaye aliona sehemu pekee ya kutoka ni hii na akaamua ku pull up his socks, na nashukuru ameibeba familia yake, kitu ambacho kwa wanamuziki wengine ni nadra. Leo watu wanamjua Mama Dangote kupitia Diamond, lakini wasanii wangapi wako na wazazi wao watu wajui wako wapi? Hatujui wazazi wao wapo Namtumbo, hatuwajui wapo Tandahimba au wapo wapi. Lakini Diamond aliweza kusimama na mama yake, na mama leo amekuwa miongoni mwa mama ambao wanatambulika kwenye jamii. Na nimshukuru pia Diamond ameweza kumheshimu baba yake wa kambo, msanii ambaye pekee ambaye ameweza kuinua mziki ndani ya miaka 10, lakini msanii ambaye anaheshimu baba yake. Lakini pia ni mtu amemsaidia dada yake. Nani angemjua Esma leo? Tumeweza kumuona kwenye video Esma mpaka tulikuja kumuona mbele kwenye maduka kwa kufanya biashara. Kwa hiyo I'm so proud of him. Ni mtu ambaye amefanya kitu kwa sababu ya familia yake, amefanya kitu kwa sababu ya watu wake, amefanya kitu kwa sababu ya nchi yake. I'm so proud of him. Kiukweli amefanya sisi watu wa Kigoma tutembee kifua mbele. Na nikwambie, tunakuibia siri, Kigoma hatuna roho ya kwa nini. Mimi nampenda Diamond mno. Vitu vidogo vidogo haviwezi kunifanya mimi nisimpende Diamond. Ndio maana hata ukisikia kwenye kipindi changu cha Nyongo kupitia Classic FM zikipigwa nyimbo za WCB na ninacheza nyimbo ya Diamond. Hiyo inaonyesha ishara kuwa mimi si mbaguzi. Kukosoana binadamu, kukosoa ni kitu cha kawaida. Mimi kumwambia siongee uongo ni jambo la kawaida, wala si dhambi.
Okay. Sawa bwana Mwijaku, lakini pia Diamond alivyoenda Kigoma kule kuna vingi ambavyo amevifanya, na moja kati ya vitu ambavyo alivifanya ni kuzindua msikiti ambao aliujenga, lakini pia kuna msikiti mwingine ambao haujamaliziwa bado, na alipromise kwamba ataweza kuendeleza ili kuumaliza kabisa. Lakini imetokea kuna baadhi ya mashehe kidogo wameweza kuzungumzia hili swala kwamba si halali pesa ambayo inapatikana kwenye kazi isiyo halali kwa dini yetu kwenda kutumika kujenga msikiti. Wewe ni moja kati ya watu maarufu ambao wanafuata sana maadili ya dini ya Kiislamu, si ndio? Kwako wewe una comment gani ukiwa kama mtu ambaye unajua maadili ya Kiislamu lakini pia unauelewa pia na dunia hata ya kawaida na ni msomi pia?
Mimi kwanza nataka niwapinge mashehe. Niwapinge mashehe. Riziki ya halali au sio ya halali anaijua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mashehe wote ambao wanampinga Diamond wamekosea. Mimi na wewe hatujui riziki ya halali ipi. Yaani riziki yako wewe kama ya halali au sio halali anaijua ni Allah aliyokupa ile riziki.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata ibn Adam, anapokufa mwanadamu, inkatalu amaluhu illa min thalatha, anapokufa mwanadamu zinakatika amali zake zote isipokuwa vitu hivi: ilmu yantafalu bihi, walidan swalia, au sadaka jari, au sadaka. Either vitu vinakatika vitu vyote isipokuwa vitu vitatu: au yameacha elimu yenye manufaa, labda mimi nimekufundisha wewe, then wewe unaendelea kusoma, unaendelea kuishi, ile thawabu unapata mimi napata. Au ukaacha mtoto mwema, ukaacha mtoto anafanya mambo mema, au ukajenga sadaka yenye kuendelea, kama ukapanda mti ukajenga msikiti. Diamond alichokifanya, amefanya sadaka tijaria, sadaka yenye kuendelea ile. Ule msikiti miaka nenda miaka rudi atakiswali anapata. Ukisema hela alipatia mle sio ya halali, antajie huyo shekhe hela ya halali iko wapi? Mashekhe wapo msikitini, zinapita sadaka wanajigaia. Sadaka tunazotoa wanajibaia. Leo mtoto watu amejikaza, amejenga msikiti, amewasaidia watu, unaambia hela ya haramu. Mungu asingomruzuku basi kama hela ya haramu. Mungu asingompa neema. Mungu anampa neema kwa sababu anaamini hichi unachokipata watafaidika watu wengine. Mimi hapo niwapinge mashehe, na kokote mashehe waje na hoja, na kama watakuwa tayari wako na hoja tusimame, tutafute sehemu mhadhara tuweke, tusimame, watoe hoja, watoe hoja, nitoe hadithi, watoe hadithi, watoe aya, nitoe haya. Wanasema Qur'ani inasema atakuwa hahuna, ucha Mungu wa mtu umo ndani ya moyo. Ndio maana tunasema inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Iweje shekhe ananyosha kidole kwa Diamond, yeye ni msafi? Na ndio maana Mwenyezi Mungu alisema tena wala tajasasu, wala msichunguzane. Wanazisahau vipi hizo aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yaani shekhe unamchunguza mwenzio wakati Qur'ani ilishakukataza. Wala tajasasu, wala msichunguzane. Akaongeza akasema lazima unapokaa tambua katika moyo wako muogope Mungu. Ikaja aya inni akhafu Allah. Alafu akasema atakuwa hahuna, ucha Mungu wa mtu umo ndani ya moyo, sio kuvaa kanzu na majuba. Kwa hiyo mashekhe yote ambaye anampinga Diamond, tuweke mhadhara kokote, Kidongo Chekundu au wapi, wakae huku wakae huku, watoe aya hadithi, mimi aya hadithi, then tuone nani atakuwa sahihi.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanatoa mawazo yao, lakini pia mtu alipokosea wanarekebisha kwa kutoa tu, kwa sababu ni msomi, si ndio? Lakini pia Mungu akubariki, umekuwa na unaweza kuwa msomi lakini ukashindwa kuchambua vitu, Huwa ni kawaida, si ndio? Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni mtangazaji ambaye mpo kwenye kampuni moja bila shaka. Upo Clouds Plus, lakini ni Clouds Media, si ndio? Upo Clouds Plus ni Diva, si ndio? Mnaonekana kurushiana maneno na Diamond Platnumz. Tuseme ilitokea hivyo na Diva amekuwa ameandika vitu vingi sana. Unadhani kuna haja sasa kwa mtangazaji kufanya kitu kama kile au kujenga hoja ambazo sometimes na include matusi, lakini pia wanakuwa kama vile wanachafuliana sifa zao na brands?
Kwanza mimi ni mseme Diamond, wanaume hatuna hulka ya kubishana na mtu wa kike. Mwanaume unasema mara moja unanyamaza kimya. Kurushiana maneno vijembe sio tabia, kwa sababu mtoto wa kike anatoka kwenye ubavu wetu. Mwanamke anatoka ubavuni mwa mwanaume. Kwa hiyo kama mwanamke anatoka ubavuni mwa mwanamke, mwanamke haki yake kuongea. Mwanamke Mungu alimuumba hivyo kuongea. We kaa mtu alooa mkeo ukiuzi ataongea asubuhi mpaka alasiri. Mwanamke ni haki yake sunna kuongea. Ni pambo, anatakiwa aongee mwanamke, sifa yake. Mwanaume kwanza amekosea hata kumjibu. Mwanaume unamkanya mwanamke mara moja. Ukishamkana unaendelea na maisha yako. Kama mimi ninavyofanya, nakukanya mara moja, useme, utaongea, utaporojo, nilishakufikia, nimeshamaliza. Hautakiwi kwanza unatumia effort, nguvu. Alafu baya zaidi, Diva anamjua Diamond kinaga ubaga. Diva anajua financial statement za Diamond kinaga ubaga.
How?
Si alikuwa anamuomba interview?
Sasa kipindi ambacho Diva na Diva wakati Diva na sikiliza, wakati Diva anaingia kwenye tofauti na Diamond tayari unajua Diamond ana miaka mingi sana hayupo na maelewano mazuri na Clouds, si ndio?
Shehe, shehe, shehe.
Miaka mingi sana. Lakini katika kipindi hiki ambacho Diamond Platnumz amekuwa yuko, tuseme kwa sisi tunachokiona, amekuwa uchumi wake uko vizuri.
Lakini
Amekuwa tofauti sana, si ndio? Mtu kuongea kwa unajua usomi, mtu kuongea kwamba let's say wewe biashara sio ya kwako. Na mimi mtu akiwekeza hata 1% kwenye biashara tayari anakuwa na ownership, si ndio? Unaposema kwamba anamjua zaidi, hatuelewi sasa hapo inaendaje ndaje.
unasema Diamond ndio nakuja. Unaposema Diamond alikuwa hana mahusiano mazuri na CMG, wakati huo ana mahusiano mazuri, hakuwa vizuri, lakini sasa hivi yuko vizuri. Lakini Diamond huyo huyo ana mahusiano mazuri na CEO wa CMG, wakati Diva ni yupo chini wa CEO wa CMG. Akiamua kupata profile ya mtu fulani, do you think atashindwa?
Kwa hiyo mkurugenzi atatoa.
Hebu ongeza Akili zako alafu ongeza na akili za mtaani. Simple and clear. Yaani unatoa hela huko unaweka mfuko huko. Nitashindwa kujua huko imebaki shilingi ngapi? Shekhe, jiongeze. Diva namjua na kurudia tena. Diva, mimi sipendi kuingia ugomvi wao. Ila Diva namjua Diamond kinaga ubaga. Diamond anamjua Diva kinaga ubaga. Hawa wote wanajuana, wasitucheze shere. Hawa wote wanajuana, wasitucheze. Watuambie kitu kilichokuwa behind them, kitu gani kipo nyuma yao. Watuambie, waweke wazi, na wasipongea Februari nitaongea 14.
Kuna kitu kipo hapa.
Nasemaje? Diva na Diamond wasitucheze shere, wasitufanye sisi watoto. Waongee kitu kilichokuwa behind. Wasitucheze shere, huyu anasema hiki, anasema, watuambie kitu gani kinachowagombanisha. Wasiposema tarehe 14 Februari nitakisema.
Mapenzi.
Nakwambia tarehe 14 si ipo shekhe. Tarehe 14 Februari.
Alafu ndo siku ya wapenda nao.
Ndio maana nimechagua tarehe 14 Februari. Ni tag tuonyeshane upendo, nitakisema.
Sasa wewe huoni kwamba siku hiyo unaweza ukaiharibu siku ya Diamond au ya Diva pia, kwa sababu unajua hiyo siku ni wapenda nao. Sasa pengine
Nasemaje? Nasemaje? Siku hiyo nitakuita exclusive, nitakupa wewe, nitalisema.
okay.
Wala usihangaike.
Swali langu la mwisho kwako kuhusiana na Diamond. Kuhusiana na Diamond, unadhani Diamond anapewa hadhi na thamani anayopaswa kwenye muziki wa Bongo Flava au na Watanzania au wanachukuliwa poa?
Hapana, bado sio Diamond tu, wasanii wote hawapewi heshima ile. Msanii anapewa heshima kwenye tukio, msanii anapewa heshima anapohitajika. Watanzania, viongozi, watu wa dini bado hatuwathamini wasanii kama vile inavyostahili kuheshimiwa. Utamheshimu msanii una pale kwenye uhitaji wako, na kitu kibaya sana hicho. Hakuna msanii mwenye value hapa Tanzania. Unaoiona wewe bado si value. Mwangalie Beyonce, mwangalie mumewe anaitwa nani?
Jay-Z.
Jay-Z, angalia value wanaopewa wale. Angalia value wanaopewa. Mwanasiasa anainuka mkubwa anaomba autograph kwa Beyonce. Leo umeona mwanasiasa gani anaweza kuomba autograph kwa msanii wetu?
Okay.
Hakuna. Hatuonyeshi value. Mtu atasimama ataongea tu kwa sababu anamhitaji siku fulani. Bado na hii tujifunze. Mwaka 2020 tujifunze, tuwape value wa Tanzania wasanii wetu hapa nyumbani. Hatushindi kuwa kama Marekani. Tunaye Diamond, tunaye Alikiba, tunaye Timbulo. Tuwape value ile ambao inastahili wasanii wapewe. Wasanii wetu tunao wengi. Tuwape value ile.
Okay. Juzi bana hapa Mwijaku ulikuwa una support sana Hamo hivi na hivi na hivi na hivi, Harmonize by the way. Mmoja kati ya wasanii ambao of course kwa mwaka 2019 ulikuwa mzuri sana, 2018 ulikuwa mzuri pia, tunaingia 2020, lakini ukaja ukabadilika ghafla, ukaja ukashusha comment kama msanii gani ambaye anaonekana kila siku na nini na nini. Kitu gani kilikuwa behind ukaandika kitu kama kile, au kuona kwamba labda pengine Harmonize anaweza akavunjwa moyo na maneno yako, kwa sababu sasa hivi naamini ni msanii ambaye anapigwa vita kwenye mitandao ya kijamii, hilo halina ubishi. Au hisi kwamba ulikuwa unamvunja moyo kama mwanaume mwenzako au kama kijana pia?
Hapana, mimi nilimfanya vile kumsaidia. Harmonize alikuwa baada ya kutoka WCB alikuwa anazurura mno. Anazurura mno, ana comment ovyo, mara umemkuta huku, umemkuta kwenye DM, anaandika DM huku, yani yupo ovyo. Mara anafanya collab na watu hata hawaeleweki. Lakini umeona sasa hivi toka nimemsema, sasa hivi unaona zurura zurura. Harmonize uko ukiingia Insta, ukienda sehemu unamkuta ka like, yupo huku yupo. Msanii hutaki kwa vile unapuyanga. DM kuta kucha. Lakini nimeshukuru toka nimemsema amerudi. Sasa hivi amerudi Harmonize yule ambao ni expensive kumuona, anashinda studio nyumbani kwake na mzungu wake, studio nyumbani kwake na mzungu au kwenye kazi. Ndio msanii anatakiwa kuishi vile. Alikuwa anazurura na angefanya mchezo alikuwa anapotea.
Sasa wewe uhisi kwamba pengine ilikuwa ni mbinu ya kibiashara, kwa sababu tunafahamu kwamba leo hii ni ngumu kumkuta Rayvanny anazurura. Of course ni culture ya wasanii wa WCB, ngumu sana kumkuta sehemu fulani.
No, ukisema character ya wasanii wa WCB unakosea.
Ni culture.
Hiyo ilianzishwa na THT bwana.
Okay.
Hapa sasa unataka kuniuzi. Wasanii wa THT walikuwa hawaruhusiwi kupuyanga. Mimi nakumbuka marehemu yuko pale, tuliambiwa no kutoka, umetoka kazini nyumbani, nyumbani kazini. Hiyo culture ilikuwa THT bwana, usinivuruge nitakuvunjia kamera hii. Wewe vipi bwana? Kwa hiyo ndio nimekuambia leo.
Sasa sisi tulikuwa tufahamu hilo, unajua.
Kwa hiyo Harmonize alichokuwa amekifanya alijiachia kama vile mtu ametoka ufungwani.
Sasa nilikuwa nataka amani kwa sababu namaanisha
Amani uipati hivyo. Unajua brand kutengeneza ni kitu kidogo, lakini kukivunja kutengeneza brand ni shida, lakini unaweza kukivunja within a second. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya ni single msema mimi. Alikuwa anapotea ule. Kwa sababu huwezi kuamini, kila mtu anampigia simu, njoo nataka collab, nataka collab. Yaani anafanya fanya collab. Uje binadamu tuna roho, wasikilizaji tuna kitu tunaita kikinai. Yaani ni bwana nikusikie wewe kwenye nyimbo zako. Ni bwana nikusikie kwenye nyimbo la wasanii ambao mimi sijawahi kumsikia. Lakini nimekusikia bado, nimekusikia na huyu. Leo nimekusikia na Baraka the Prince, leo nimekusikia na huyu, leo nimekusikia na huyu, leo nimekusikia na ile itanichosha.
Nitasema huyu wa hapa. Umenielewa kumbe? Kwa lazima u add value. Wewe mimi umenipigia simu saa ngapi? Toka asubuhi umeniona saa ngapi? Saa 2 saa hizi.
Ndio, yes.
Na kuonyesha jinsi gani mimi nipo. Na nilikuwa sifanyi shughuli yote, nilikuwa nimelala mguu juu na mama yako mdogo ananifanya massage ya miguu. Lakini nilikuwa na add value, kwa nini nije saa hizi? Lazima uhangaike.
Okay.
Msanii is supposed to live like that.
Okay.
Sio tu kama ganda la mua kidogo tu hapa upo. Ukipita hapa umekuja, kama popcorn, ukiingia hapa au ice za ukwaju za ice cream za ukwaju za Azam, ukiingia foleni hii ipo, ukiingia kwenye mataa ipo. Hataki msanii hivyo. Imetosha leo tumeongea vya kutosha sasa tukutane tarehe 14.
Cha mwisho cha kushare na Tanzania kwa 2020 kwa Mwijaku kuna nini kinakuja?
Bwana, kikubwa naomba niwaambie wakae karibu na Clouds Plus TV, mambo mazuri yanakuja, tamthilia yangu itaenda pale, lakini mbali na hapo waendelee kunisikiliza kupitia Classic FM 103.3 kwenye kipindi cha Nyongo saa 3 mpaka saa 6. Tunachambua mambo mengi ya taifa hili, tunachambua jinsi gani wanasiasa wamefanya mazuri na wamefanya mabaya. Tukutane pale kila Jumatatu mpaka Ijumaa nikiwa na mrembo wangu TJ.
Yako.
Bwana, karibu nakaribishwa wewe.
Haina noma, nashukuru sana.
Nashukuru sana.